Lazima tuende kidigitali. Yale mambo ya zamani yale sasa hivi tubidi yasahau sahau. Of course traditional fishing gears na methods ni nzuri zile, lakini kuna usasa umekuja, tusiuache. No? Kwa wenzetu wanatuletea project, sisi tulikubaliana nao tufanye pamoja kama serikali kwa maslahi ya taifa nzima, ni kudigitize, kurevolutionize, yani kuleta mapinduzi ya uvuvi wetu ili mvuvi afaidike. Mzee Omari, tumegundua kwamba mvuvi anapata kipato kidogo kwa sababu moja kubwa ni kwamba anachokivua kingi kinapotea katikati, post harvest loss ni kubwa. Unaweza kwenda kule ukavua wewe dagaa ndoo 20, katika hizo 20 Mzee Juma 12 zinakuozea njiani. Unakuja kuuza ndoo zako 8 tu, mafuta uliyochoma ni mengi, faida unapata ndogo. Lakini hii mifumo inatusaidia kuweza kusave na muda wetu. Sawa? Kwa hiyo unajua mara nyingi wavuvi wanakuwa wanaogopa kwamba wanasema kuna siri zao fulani zitajulikana. Hatutaki siri yako sisi. Yaani mimi Mzee Omari unapoenda kuvua mimi hata hapa hivi, sina shida napo ya. Sawa? Zaidi shida yangu kubwa pengine ni kusaidia wewe kuona jinsi gani sehemu ile itaendelea kupatia samaki kila siku. Na sio mimi ndio kina boti yangu nikamvue samaki sehemu ile. Kwa maana nataka tujitahidi. Mzee Omari una wavuvi wengi sana. Mwalimu Juma una wavuvi wengi sana. Mahali tuko na society yetu ya wavuvi wakubwa, tujaribuni kuanza kubadilishana kimawazo ili haya tunayoyazungumza yalete faida na tija.
Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tunawashauri wavuvi kwanza wawe tayari kuweza kuvipokea hivyo vifaa. Vifaa vinaweza kufungwa kwenye boti wao, na hivi vifaa havitawakosi kitu chochote once kinapofungwa. Kwa hiyo tunafanya track, tunaweza kumtrack mvuvi wapi anaenda, kitu gani amevua, na kuweza kumfuatilia zile nyendo zake za uvuvi. Kwa hiyo unavyojua, serikali imehakikisha kwamba wavuvi wanavua kwa kutumia teknolojia za kisasa. Kwa hiyo mradi huu utawawezesha kutoka katika ile traditional fishermen ambao kwamba wanavua kwa ule uvuvi uliokuwa tumeuzoea na kwenda katika uvuvi wa kisasa ambao utatuwezesha kuweza kuvua kwa kina na kwa uzuri zaidi.
Ukiangalia katika Zanzibar, uvuvi ni sehemu muhimu sana katika maisha ya jamii. Kwa hiyo kikubwa ambacho kina mradi unakuja kujaribu kufanya ni kuboresha uokoteshaji wa data ili data iwe inapatikana kwa wakati unaofaa ili isaidie katika kuboresha usimamizi wa uvuvi.
Yafika. Matumaini, tuna matumaini kwamba unaweza ukatusaidia na kutunyanyua wavuvi endapo utakuja kama hivi tunavyoelezewa, kwa sababu hatujaona. Kitu kama hujakiona huwezi ukakipeleka mpaka mwisho kwa maelezo yako.
Kwamba nini kifanyike, what info, alafu what needed. Zaidi tumefocus katika ku increase number of enumerators, cause tumeona kwamba sometimes katika one landing site tunakuta only one enumerator. Kwa hivyo ipo haja ya kuongeza hawa enumerators, lakini vile vile tupate zile efficiency balance system ambazo za kisasa na zitatoa accurate data.
Sisi tumeona ambapo sehemu zinachukuliwa taarifa, tumesema ni Jiwe Juu na Kizimkazi. And then tukasema kwamba wanaochukua ni Department of Fisheries, kuna Africa Impact and WCS wapo pale wanachukua taarifa. Vyombo vinatumika, kuna boti za fiber, za mbao, ngalawa, alafu kuna mitego kama mitego ya mshipi hiyo. Mshipi ni kuna long line ambayo tunasema kaputi, kuna handline mshipi wa kawaida, kuna trap, madema, gillnets.
Ni maji machafu ambayo au mitaro ya maji machafu ambayo yanatupa maji machafu kwamba ni moto pamoja na maumivu.